Meli moja iliyobeba gesi asilia iliyoyeyushwa LNG kwa ujazo kamili imefanikiwa kuvuka mlango wa bahari wa Hormuz kwa mara ya kwanza tangu Irani ilipochukua hatua za kufunga njia hiyo muhimu mapema mwezi Machi, kwa mujibu wa kampuni ya ufuatiliaji wa meli. Tukio hili linaonekana kuwa ishara muhimu katika muktadha wa mvutano unaoendelea katika ukanda huo, hasa kwa kuwa njia hiyo ni moja ya njia nyeti zaidi kwa usafirishaji wa nishati duniani. Meli hiyo iitwayo Mubaraz inaendeshwa na kampuni ya mafuta ya taifa la Falme za Kiarabu, Abu Dhabi National Oil Company. Iliondoka katika ghuba ya Uajemi ikiwa imebeba takriban mita za ujazo 132,890 za LNG baada ya kupakia mzigo wake kwenye kituo cha Das Island tarehe 2 Machi. Hii inaifanya kuwa moja safari muhimu zaidi za nishati tangu kuanza kwa vikwazo vya usafiri katika eneo hilo. Kwa mujibu wa uchambuzi wa data uliotolewa kupitia shirika la habari la AFP, meli hiyo ilizima mfumo wake wa utambuzi wa moja kwa moja mwishoni mwa Machi na kubaki kukaa kimya kwa karibu mwezi mmoja. Hata hivyo, ilirejea tena kwenye rada jana Jumatatu, Aprili 27 mwaka 2026, ilipoonekana karibu na pwani ya India, hatua inayodokeza kuwa huenda ilifanikiwa kuvuka eneo la Hormuz bila kutambuliwa kwa urahisi. Kwa mujibu wa mchambuzi Charles Costerus, alieleza kuwa kuna uwezekano meli hiyo ilivuka mlango huo mwishoni mwa wiki ya Aprili 18 na 19, kipindi ambacho meli kadhaa zilijaribu kuvuka kwa pamoja. Kwa mujibu wake, takriban meli 7 za LNG zilijaribu kufanya safari hiyo kwa wakati mmoja, ingawa bado hakuna uthibitisho kamili kuhusu mafanikio ya kila moja yao. Kabla ya safari ya Mubaraz, meli nyingine ya LNG iitwayo Sohar LNG ndiyo pekee iliyokuwa imefanikiwa kuvuka mlango Hormuz tangu Machi mosi, lakini ilifanya hivyo ikiwa haina mzigo au ikiwa imebeba kiasi kidogo sana cha gesi. Hali hii inaonyesha ugumu uliokuwepo kwa meli zilizojaa bidhaa hatarishi kupita katika eneo hilo wakati wa mvutano. Soko la LNG duniani limeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na vikwazo hivi vya usafiri. Nchi kama Qatar, ambayo ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa gesi asilia duniani, zimekumbwa na changamoto kubwa za usafiri wa bidhaa hizo. Wakati huo huo, zaidi ya meli 70 zinazobeba mafuta ghafi zimeondoka katika ghuba ya Uajemi tangu Machi mosi, nyingi zikiwa zinatoka Irani. Hii inaashiria kuwa licha ya vizuizi vya hatari zilizopo, baadhi ya usafiri wa nishati bado unaendelea kwa tahadhari kubwa. Kwa ujumla, kuvuka kwa meli ya Mubaraz kunaweza kuashiria mwanzo wa kurejea polepole kwa shughuli za usafirishaji wa gesi katika mlango wa Hormuz, ingawa hali ya usalama na mvutano wa kisiasa katika eneo hilo bado unaendelea kuwa tete. Naitwa Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.